Ponza upinde kufanyaje? No, kufanya kazi pale chini pale kwa ajili ya nini?
Kufanya kazi pale.
Pesa.
Pesa.
Mo kachukua chake kaondoka nacho. Unaelewa vizuri? Wanatangaza upinde watu wengine. Ina maana tunarudi katika upande wa Alikiba, ndo kaenda nini? Pesa mbaya, katafuta pesa, kapiga mapiano na yale mapiano anasema yeye hapigi mapiano. Ina maana kaenda kupiga mapiano. Tayari ni kutafuta nini? Pesa na kiki.
Pesa.
Yeye anasema atafuti kiki. Ni kiki anaitafuta, sio kwamba atafuti kiki. Mfuatilia sasa hivi kwenye mitandao mara nyingi. Unajua sasa hivi tofauti na zamani Alikiba. Tofauti na zamani.
Alikiba zamani alikuwa anatoa wimbo tu anatulia.
Akitoa nyimbo anatulia.
No promo, no nini.
No, no promo, hataki nini nini. Sasa hivi anaandika mara kaposti na demu huyu, mara kaenda na demu huyu, na Alikiba tunavyomjua alilelewa kwa misingi ya dini. Sasa hivi hayupo kule, kashahama. Watu ina maana wamemshauri, wamemwambia unachelewa kupata pesa, unachelewa
Vaa micheni cheni, alisema mimi siwezi kuvaa micheni cheni, sijui nini.
mileleni sivai cheni sivai, anavaa cheni sasa hivi Alikiba.
Sasa hivi anavaa cheni nini?
Anatunga sijui kitu gani Alikiba huyo. Sawa, ina maana ni nini? Ni kiki hiyo. Sawa, kaondoka katika
Alikuwa atungi matusi, yani matusi au nani inahusiana na matusi ya zilikuwa soft sana zamani.
kwanza ya nyimbo zake, nyimbo zake hata ilikuwa yani unakuta nyimbo hata video unaangalia na mzazi.
Yaani unasikiliza na mzazi na nini. Lakini nyingine ametoa wimbo shika huku.
Yani maana yake mtu unakuta mkono anapeleka wapi?
Na ndo wanaonyesha na mfano kabisa.
Anapeleka sehemu ya siri. Anaonyesha mfano na yeye, shika huku, na maana ashike utupu.
Shika huku.
Umeelewa vizuri? Sasa unakuta kitu ambacho anaposema mimi sitafuti kiki, hiyo ni kiki mojawapo, kasharibika. Yaani Alikiba kwenye misingi ile kaharibika, ila kuwapita hao mababa wawili sasa ndo mtihani. Kumpita Konde Boy, kumpita nani Diamond.
Diamond.
Wewe ufanye kazi, labda hawa Mungu tu aseme aingilie nini?
Kati.
Aingilie kati. Kwa sababu wenzako wanaenda kupiga nje huko sasa hivi, nje huko matamasha wanachukuliwa na nani, wanachukuliwa na nani, wanachukuliwa na nani nje tu. Na promo zao ukiangalia wako juu, na ukiangalia East Africa, Africa, Ulaya wanafuatiliwa. Wewe wapi wamekuita? Alikiba wamemuita wapi sasa hivi kwenda Ulaya kupiga matamasha? Wanamuita kwenye matamasha hapa hapa. Na yeye ujue huyu Alikiba asipojiangalia atakuwa kama Tundamani. Asipojiangalia mimi nakwambia ataimba nyimbo za Simba mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo tutegemee mwaka kesho tena unashangaa anapiga Simba Day.
Mimi naongea ukweli. Mimi nakwambia vipi? Kashaanza kucharuka hivi.
Ndio mwisho wake huo.
Kashaanza kucharuka hivi hivi, yani siku ya kufa mtu ijui. Yani katika kitu Mwenyezi Mungu kakiweka kibaya ambayo kwa wanadamu, kakiweka kizuri kwa yeye Mwenyezi Mungu. Kwa wanadamu tunakiona kibaya kwa sababu tungejua kwamba siku ya kufa ni lini tungekabana roba ujue.
Kama na roba.
Sawa, na kifo mimi kinginigamatia wapi? Labda Maka naenda kuije kwa mguu. Sawa, lakini kwa ajili sasa kimefichwa. Mwisho mbaya. Alikiba huyu mimi nakwambia anaenda kumfuata Tundamani. Anaenda kumfuata Tundamani muda sio mrefu. Ndio, mimi siongei kwa ajili mimi Yanga au MZEE WA KILINGE. Naongea kwa maslahi kitu ninachokiona. Na Mtanzania kumwambia ukweli sasa umengusa sehemu mbaya. Mimi naongea ukweli. Alikiba anaenda kupotea. Kashaanza kutoa nyimbo mfululizo mfululizo za Simba hizo. Anaanza hivyo. Hivi anaanza hivyo. Tundamani alianza hivyo hivyo. Aliimba nyimbo sijui nini, aliimba nyimbo mara kabumbu kati ya doa, mara kaenda wapi? Ukwa na huyu naye ataimba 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 sha abaki kwenye mziki.
Sha kimya.
Mimi nakwambia, na akienda kwa matamasha ya Simba mfululizo watu watamchoka. Watamchoka. Mimi namshauri tu. Huyu ndugu yangu mimi namshauri. Kwa sababu kwa ukubwa ni pati kusema ukweli, Alikiba wajuzi tu. Mimi namshauri. Sawa. Namshauri Alikiba aimbe nyimbo, asimamie kwenye mziki. Akianza kufululishwa kwenye matamasha ya Simba inaondoka, imekwisha.
Amekwisha.
Hiyo imeenda hiyo. Mimi nakwambia akishiriki kwenye matamasha ya Simba imeenda, mziki unashuka. Mziki utashuka. Mziki utashuka. Unamuona Diamond? Kaimba mara moja, hana mpango.
Hana mpango.
Umeelewa vizuri?
Kahama upande wa pili.
Unamwona nani huyu nani Harmonize?
Konde Boy.
Kaimba mara moja kwenye tamasha, hajatoa nyimbo tena za Yanga Yanga. Unamwona nani yule? Huyu nani wa Diamond nani yule?
Zuchu.
So Zuchu.
Yupi?
Huyu dogo huyu.
Jux au Mario? Nani?
Huyu dogo huyu nani? Rayvanny.
Rayvanny.
Rayvanny kaimba nyimbo ya moja ya Yanga katulia. Umeelewa vizuri eh?
Anaendelea na mambo mengi.
Anaendelea mambo mengine. Kwenye matamasha umuoni muoni ovyo. Umeelewa vizuri?
Hivi MZEE WA KILINGE, kwa hao wasanii kujihusisha mfano na hizi timu kubwa, anakaa upande mmoja, haimharibii kidogo kwenye status, au bora mtu akatulia tu na akawa mshabiki, sio mtu kwenda moja kwa moja kujionyesha?
Mimi nataka nikwambie jambo moja. Haimharibii, lakini itakuharibia pale matumizi yako. Haitamharibia, itakuharibia matumizi yako. Nani asompenda Diamond? Nani asompenda huyu Konde Boy?
Konde Boy.
Nani asompenda Jux?
Sawa, eh? Katoa lile nyimbo na nini?
Na enjoy.
Na enjoy.
Hatari ile.
Lile hatari. Umeelewa? Linapiga huku na huku. Iwe upande
MZEE wa KILINGE unaona kama unawafuatilia sana wasanii.
Unaona? Sababu ndo nakwambia kitu ambacho ninachokuambia mimi, ninakwambia kitu ambacho ulia, yani ulia, yani clear kabisa.
Clear kabisa.
Sawa, nakuja katika huyu mwanaume wa nani dadangu Nandy. Sawa?
Nandi,
Ehe.
Aitoa wimbo mmoja.
Sawa. Maana yake iko vipi? Unapojikita moja kwa moja katika upande wa klabu direct, wewe yani kama tunda vile kwenye hamasa,
Kama tunda kwenye hamasa mziki kile kispika kile na yeye yumo.
ewa nikitaka niende huko huko.
Nakumbuka tia doa.
Akienda kwenye spika yani tayari Tunda anamzungumza nani? Engineer.
Engineer.
Tayari Tunda anazungumzia viongozi wa Yanga. Tayari Tunda anazungumzia wachezaji wa Yanga. Tayari Tunda anazungumzia benchi la ufundi la Yanga.
Mashabiki na
Tayari Tunda anazungumzia mashabiki. Ina maana kwenye mziki kaamua kujifanya kujitoa. Yupo kwenye nini? Ushabiki sasa hivi. Unaona mziki mshika mbili moja kumponyoka. Tunda limeshomponyoka la mziki, amekubalika wapi? Kwenye hamasa.
Kwenye hamasa.
Hamasa yoyote Tunda lazima umuone. Na hamasa yoyote Alikiba lazima utakuja kumuona.
Kwa naye ataanza
Yaani ataanza kuna yeye kuchakata vumbi. Hatatembea na gari sasa hivi, ataanza kuchakata.